Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, innal ya'sa, hakika jambo la kukata tamaa, min kabairi dhunub, ni miongoni mwa madhambi makubwa. Muislamu anapokwenda kukata tamaa ajue yupo ndani ya dhambi kubwa analifanya mbele ya Allah jalla fi ula. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, innahu la yayasu min rauhillah, hakika hawezi kukata tamaa na faraja ya Allah jalla fi ula illa alqaumul kafirun, isipokuwa watu makafiri. Kwa hiyo ina maana moja kwa moja mimi na wewe tunapokata tamaa juu ya jambo fulani, moja kwa moja tumeingia kwenye sifa ya ukafiri, kwa sababu wanaokata tamaa kwa mujibu wa Allah jalla fi ula, alkafirun, ni wale makafiri. Sasa Muislamu hatakiwi kukata tamaa kabisa. Hii ni Suratu Yusuf aya nambari 87. Wa kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa Mtume rehma na amani zimshukie yeye, yuhadhiru ummatahu, akiutahadharisha umma wake, minal yasi, kutokamana na jambo la kukata tamaa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, la yatamannaina ahadukumul mauta, asitamani mmoja wenu kifo au mauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia asitamani mmoja wenu nyinyi Waislamu jambo la kufa, jambo la kifo, lidhurri nazala bihi, kwa sababu ya shida na madhara na tabu ambazo zimemfikia. Kama leo baadhi ya watu tulivyo, mtu anapatwa na shida na dhiki na tabu, amebanwa, anakuta hana njia ya kutokea, anaona njia pekee ya kusalimika na shida na tabu hizi, huwa anatamani kufa, huwa anaropoka. Mimi wallah nishawahi kumsikia mtu anasema maneno haya akisema, ewe Mwenyezi Mungu, si unichukue angalau nikapumzike. Nani aliyekwambia ukifa enda kupumzika wewe? Nani? Eti ukifa hapa duniani waenda kupumzika kweli? Una uhakika kwa maneno unayoyasema wewe? Bali kuna mwingine ambaye nilimshuhudia kabisa kwa macho yangu, anafanya kazi ngumu, kazi ambayo ni ya tabu. Wallahi anaropoka mwanamume maneno haya, anasema wallahi Mwenyezi Mungu, kama ungekuwa umeniumba mwanamke ningekuwa nishaolewa sasa nampikia mume wangu huko nyumbani. Ah! Mwanamume shekhe anaropoka maneno ya aina hii. Anta rajulun bisahih, wewe ni mtu kweli? Mwanamume unatamani kuwa mwanamke, uende ukaolewa ukampikie mumeo kwa shida na dhiki ulizokuwa nazo. Kwanza moja kwa moja hapa unamtoa kasoro Allah. Ni kama unamwambia Allah, mimi shida hizi zote nisingezipata kama ungeniumba mwanamke. Haya ni maneno ambayo ya mtu aliyekata tamaa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema asitamani mmoja wenu kifo, asitamani mmoja wenu mauti kwa shida na dhiki na tabu iliyompata mwanadamu huyo. Fa in kana la budda mutamannia, ikiwa hana budi kuyatamani hayo mauti, sasa kila akikaa yeye atamani kufa tu na kuondoka duniani, faliyaqul, basi aseme maneno haya, Allahumma ahyini, ewe Mwenyezi Mungu niwache niendelee kuwa hai, makanatil hayatu khairan li, ikiwa ule uhai itakuwa kwangu una kheri kwangu mimi. Watawafani, na unifishe uniondoe duniani, idha kanat alwafatu khairan li, ikiwa kule kufa kuna kheri kwangu mimi. Kama itakuwa huna budi, kila ukikaa wewe watamani kufa, watamani kuondoka duniani, mwambie Mwenyezi Mungu maneno hayo: Ewe Mwenyezi Mungu, ikiwa kuwa kwangu hai katika dunia ni kheri kwangu mimi, basi niache niwe hai, Na ikiwa kufa hapa duniani ni bora, kuna kheri kwangu mimi, basi niondoe duniani, basi muombe Allah jalla fiula. Lakini sio kukaa kwa matatizo na dhiki na tabu zimekuzonga ukakaa ukatamani kufa mwanadamu kama wewe. Hadithi hii imepokewa na An-Nasai, utaipata kwa nambari 1819. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7611.